Mahindi ni moja ya mazao ya nafaka na chakula kikuu nchini. Ni zao hili linaloongoza kulimwa na wakulima wengi nchini na barani Afrika kwa ujumla. Pamoja na umuhimu wake kwa taifa, lakini wakulima wa zao la mahindi wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, yakiwemo mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamepelekea kuwepo kwa visumbufu vipya vya mazao, wadudu, magonjwa na ukame. Lakini pia changamoto nyingine ni pamoja na matumizi ya teknolojia duni ambavyo kwa pamoja vimemsababishia mkulima kuwa na uzalishaji duni wa mazao. Viwavi jeshi uvamizi wajulikanao kama fall armyworms, asili yake ikiwa ni bara la Amerika, waliingia nchini mwaka 2017 katika mikoa michache, lakini sasa wamevamia mikoa yote ya Tanzania na hivyo kuacha kilio kikubwa kwa wakulima hasa katika msimu mwaka huu wa kilimo. Baadhi ya wakulima ambao mashamba yao yamevamiwa na viwavi jeshi vamizi wamesema hasara kubwa walioipata imewafanya wafikie hatua ya kukata tamaa ya kuendelea na shughuli za kilimo. Baada ya kusikia vilio vya wakulima, nikalazimika kutembelea mikoa ya Morogoro, Kagera, Geita na Mtwara kuona hali halisi kwenye mashamba ya wakulima na kuzungumza nao kuhusu changamoto wanazokutana nazo katika kuzuia chakula chao kikuu kuliwa na mdudu huyu kiwavi jeshi vamizi na kusababisha hasara na njaa.
Changamoto nakutana nao katika wadudu wa viwavi jeshi karibuni mwaka wa tatu. Yaani wakishaanza kuingia kwenye mahindi, mahindi uzaaji wake unakuwa ni wa matatizo. Hata kipato chake kinakuwa sio kizuri. Saa nyingine hindi inakuwa vizuri, unapiga dawa lakini dawa hazisaidii. Yaani hatujapata dawa mwafaka kabisa ya hizi tatizo hili la viwavi jeshi. Yaani unaweza kupiga dawa labda kwa wiki mara moja, ukarudia tena bado, ukarudia tena bado. Wakulima wengine kama huna uwezo, sababu dawa zenyewe kwanza bei kubwa. Ukienda wataalamu wenyewe wa madukani wa madawa hawana utaalamu mzuri. Wanakuambia leo chukua hii, leo hii nzuri. Utakuta unaweza kuambiwa bei kubwa, lakini ukija hapa haina matokeo mazuri. Ndio ukipanda tena tatizo lile niliko vile vile. Tunapiga madawa pana makopo mengi pale ya madawa, lakini utakuta kwamba mwelekeo hakuna. Mwaka huu nimelima karibuni eka 2, nilikuwa nategemea kupata mazao mazuri, lakini hata gunia 2 sijapata. Hata hilo gunia tu halitopatikana.
Lakini ukaja ugonjwa wa mimi niliangalia tu nikakaa siku nikaona mahindi yanabadilika. Nikampigia afisa kilimo akaniambia anakuja. Alipokuja akaniambia inabidi tununue madawa tuweze kupuliza. Kwa tukafuatilia mashine tukaleta madawa tukapuliza. Tulipopuliza ikawa bado wale viwavi wanashambulia. Hali ya chakula kama itakuwa hivi itakuwa hali ngumu. Kwa shauri sio shamba hili tu. Kuna mashamba mengi ya watu waliopanda mahindi tofauti na yale yaliyokuja yaliyoletwa. Ni wamelalamika, wadudu wameshambulia vibaya sana. Na hali kama itakuwa hivi itakuwa sisi chakula hatuna. Shauri tangu tumepanda au waliopanda mvua za kwanza mpaka sasa hivi hawajavuna mahindi. Yameharibika na wadudu.
Ni kwamba ni wimbi tu la wadudu wale walikuja kutuvamia tu kwa kweli, sio kwa ajili ya kuwahi kupanda au kuchelewa. Ni wimbi tu la wadudu ambao waliotuvamia, tusumbua mno kwa kweli. Tumejaribu kumwagilia dawa mara mbili, lakini matokeo yake kwa kweli waliendelea kushambulia tu, na hali halisi ndio kama hivyo mnavyoiona hapo. Sasa tulitegemea hizo gunia 30, sasa sijui kama tutapata hizo 30. Inawezekana hata tukakomea gunia 2 au 3 hivyo.
Maeneo hayo yaliyoathirika na hao viwavi jeshi, tukichukulia kwa eneo zima la eneo hili la kijiji hiki, imekamata eneo kubwa, maximum unaweza kukuta ni zaidi ya eka hata 1,200 pamoja na za jamii, wananchi kwa ujumla. Kiuhalisia viwavi jeshi wamevamia, wamekula eneo kubwa, na ni wao wote waliolima kwa hiyo awamu ya pili. Kidogo wale waliotangulia na ni wachache sasa waliolima zile mvua za mwanzo kabisa, ndo kidogo mahindi yana nafuu na mazao mengine pia. Nafikiri si kwenye mahindi tu imevamia, nafikiri kila mazao, hata alizeti inaonekana, kwa sababu wao wadudu wanakula pa kuanzia kwenye alizeti, wanaingia ndani ya shina la alizeti na alizeti inakauka pia. Kwa hiyo ni bado ni changamoto hiyo kwa eneo hili kwa kipindi hiki pia.
Mashamba darasa ambayo yapo vijijini ni mashamba yanayotumika kama darasa la kufundishia kilimo bora kwa wanakijiji husika. Mazao yanayokuwepo katika mashamba haya ni yale yanayolimwa kwa kuzingatia kanuni bora na teknolojia za kisasa za kilimo. Pamoja na mashamba haya kuzingatia kanuni hizo, bado wadudu hawa aina ya viwavi jeshi vamizi wamevamia na hivyo kuwafanya maafisa ugani nao kuwa miongoni mwa wakulima wanaolalamikia uharibifu unaofanywa na viwavi jeshi vamizi.
Hili ni shamba darasa la kijiji ambalo tulipanda tarehe 30 mwezi wa 10. Tulipanda kwa kutumia mbolea aina ya dapu, tukapanda mbegu aina ya wema na tukaweka mbolea ya kukuzia. Changamoto kubwa tulioipata kwenye hili shamba ni wadudu kushambulia sana, wale aina ya funza maize stalkworm ambao kwamba wanakuwa wanashambulia tokea muhindi ukiwa uko mdogo. Lakini pamoja na changamoto hiyo, tulikuwa tunajitahidi kuelimisha wakulima wetu kutumia viuadudu au viuatilifu kwa ajili ya kuweza kucontrol hao funza. Lakini sasa changamoto iliyopo kubwa, wakulima wetu unakuta katika hili shamba tunajitahidi kulisimamia effectively, lakini sasa unakuta mazingira ambayo yanalolizunguka hili shamba, pamoja kwamba na kupanga mikakati na wakulima tutumie viuatilifu, unakuja unawaalika, tunafanya mafunzo, lakini wao wanakuambia hawana pesa. Sio kwa shamba hili, kwa mashamba mengine yanayowazunguka. Kwa hiyo kama sisi kwenye hili shamba letu tumejitahidi kupiga dawa kadiri ambavyo tunavyoweza, hatutopata mavuno kama ambavyo tulivyokuwa tumetarajia. Changamoto waliokuwa wametuharibia sana ni majirani zetu ambazo walikuwa wao hawapigi dawa kabisa. Kila unapomshauri mkulima anakuambia mimi sina hela, bwana shamba niletee dawa, bwana shamba niletee hiki.
Yeah. Hali ya mashamba hayo kwa wastani sio nzuri sana, kwa sababu yamekutana na changamoto ya kuathiriwa na wadudu. Wadudu hao ni aina mpya kwa sehemu zetu hizi, wametokea msimu uliopita. Kwa hiyo hii tatizo limekuwa kubwa. Mwanzo lilionekana kwenye mahindi, lakini sasa hivi mwaka huu unavyoendelea hata pamba wale wadudu wameshambulia vile vile. Ya hawa wadudu ni following, kwa Kiswahili wanaitwa viwavi jeshi vamizi. Tatizo limeonekana kuwa kubwa kwa sababu kama nilivyosema kwamba wale wadudu ni wapya kwa hiyo kwa sehemu hizi, jinsi walivyoingia ilikuwa shida kuwatambua na namna ya kucontrol.
Wadudu hawa wanaweza kuongezeka na kufikia mamilioni kila siku wasipodhibitiwa, na hufanya kazi ya kula majani ya mimea katika maeneo ya mamia ya kilomita za mraba kwa siku chache tu. Mara tu wanapokosa chakula katika eneo moja, viwavi jeshi vamizi huhamia katika eneo jingine. Dr. Gratian Rwegasira ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA na pia ni mtafiti kiongozi wa timu ya taifa ya utafiti wa viwavi jeshi vamizi hapa nchini, na anaelezea ukubwa wa tatizo na athari zinazotokana na viwavi jeshi vamizi.
Utafiti uliofanyika kitaifa umethibitisha kwamba kiwavi jeshi ni tatizo kubwa sana hapa nchini, na maeneo yaliyoathirika zaidi ni mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Yaani tukisema mikoa yote ya kanda ya Ziwa namaanisha mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, Simiyu, Geita na Kagera. Katika mikoa hii ukiangalia mimea kiwango cha athari ni zaidi ya 80% kwenda juu. Ina maana kwamba kwa maana hiyo ni chini ya 20% ambao mkulima ana uhakika kwamba ile mimea ataweza kuvuna chochote. Na ukiangalia hata kuathirika kwa mimea yenyewe kwa kweli kunatisha. Ni hali ngumu ambayo unaona kabisa kwamba usalama wa chakula maeneo yale umetishiwa sana. Kwa kweli tunaweza kuita kiwango kiko katika hali ya hatari. Na ukiangalia mkoa kama Rukwa ni sehemu ambayo ni sehemu ya kitaifa, ni sehemu ambayo inajulikana kama ghala la chakula la kitaifa. Kwa hiyo kuta kwamba Katavi na Rukwa zimeathirika, ina maana hii tayari ni taarifa mbaya kwa usalama wa chakula wa nchi hii. Katika muda unaofuata au siku zijazo, pasipo kuchukua hatua ya haraka, kwa kweli hali ya chakula, usalama wa chakula itakuwa mbaya mno.
Kwa mkoa wetu wa Morogoro, kwa athari ambazo tumeziona kwa msimu wa 2017-18 ni wameshambulia zaidi ya hekta 12,000. Kwa maana hiyo kuna hekta Zaidi ya 12,000 ambazo zimeshambuliwa tumezipata kutoka kwa maafisa ugani kutoka kwenye halmashauri zetu za mkoa wa Morogoro. Kwa mfano, kwa msimu wa 2018-19 kuna halmashauri ya Gairo tulipata taarifa kwamba maeneo yaliyokuwa yamevamiwa ni zaidi ya hekta 180. Kilombero zaidi ya hekta 379. Tunaposema zaidi, maana yake hizi ni takwimu walizozipata wakati wa awali. Kwa wilaya ya Kilosa ni zaidi ya hekta 1500. Ifakara kwa maana ya Ifakara mji ni zaidi ya hekta 325. Malinyi tukawa na hekta 1032. Morogoro vijijini ni hekta 4474. Mvomero hekta 1179. Ulanga hekta 2500. Manispaa ni kama takriban hekta 75. Huyu mdudu ni hatari, ana uwezo wa kuteketeza mazao yote.
Hata hivyo, hatua kadhaa zimekuwa zikichukuliwa ili kukabiliana na mdudu huyu hatari anayeleta tishio la njaa hapa nchini. Hatua mojawapo yenye kuonesha uhai na mafanikio kwa wakulima ni ile ya utafiti wa mahindi yanayovumilia ukame na yenye ukinzani dhidi ya mdudu bungua. Utafiti unaofanyika katika shamba maalum lililopo katika kituo cha utafiti cha Makutopora jijini Dodoma, ambao pia umeonyesha mafanikio dhidi ya viwavi jeshi vamizi. Dr. Justin Ringo ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Ilonga. Anaelezea namna shughuli za utafiti zinavyofanyika katika kituo hicho cha Makutopora.
Na hapa tulipo ni shamba maalum la majaribio ya mahindi yaliyobadilishwa vinasaba, anaitwa GMO maize au GM maize, na Makutupora Dodoma. Hili shamba liko katika taasisi ya utafiti Makutupora. Ni eneo la serikali la Wizara ya Kilimo. Na hapa tulipo tuna majaribio ya aina mbalimbali. Moja ni kwa ajili ya kuangalia namna ya kudhibiti wadudu waharibifu, na lingine kwa ajili ya kuangalia mahindi ambayo yanaweza kustahimili ukame. Lakini sasa hii aina ya mahindi yana vinasaba vya aina mbili. Moja kwa ajili ya kustahimili mashambulizi dhidi ya wadudu, na hicho kinasaba cha pili kwa ajili ya kustahimili ukame wa wastani. Na nyuma yangu hapo mahindi unayoona tulikuwa tunaangalia mashambulizi ile jeni au kinasaba kwa ajili ya kustahimili mashambulizi dhidi ya wadudu. Na upande wa kushoto kule mbele ambayo yako nyuma kidogo ni kwa ajili ya kuangalia ukame. Kwa hiyo hili ni shamba maalum ambayo ni peke yake kwa nchi yetu ya Tanzania, halipo sehemu nyingine yoyote. Tumeanza kufanya majaribio kama hayo tangu 2016 na tulianza kwa kuangalia tu ukame peke yake, lakini tukagundua kwamba katika hii mabadiliko ya hali ya hewa imekuja na wadudu waharibifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaona pamoja kwamba mhindi utaweza kustahimili ukame, lakini tukakuta kwamba wadudu watashambulia mahindi hayo hayo. Kwa hiyo ikabidi watafiti kama watafiti tuende mbali zaidi, tuweze kutafiti mahindi ambayo ataweza kustahimili ukame pamoja na mashambulizi dhidi ya wadudu. Na si wadudu wote, ni wale muhimu tu kwa ajili ya mahindi ambao ni bungua mahindi au stem borer pamoja na hawa wadudu wa vijeshi vamizi. Lakini hapa zaidi sana tunaangalia bungua wa mahindi. Na kama tulivyokuwa tunazunguka kule shambani, tumejionea jinsi mahindi yanavyoweza kustahimili mashambulizi ya wadudu. Na kwa upande wa watafiti, kama sisi watafiti tunaona ni tumechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kutatua changamoto ambayo inawapata wakulima nchi hii, hasa wadudu kwenye mahindi. Sio njia moja peke yake hii, hapana, pamoja na nyingine. Tukiweka zikichanganywa na zile njia nyingine, kama serikali itafika mahali iruhusu hii itumike, GMO technology itumike, wakulima wakiweza kutumia na zile mbinu mbadala zile nyingine pamoja na hii, kwa kweli kutakuwa na tija kubwa kwenye uzalishaji wa mahindi nchi hii, au kutatua zile changamoto za tabia nchi ikiwepo ukame pamoja na au upungufu wa mvua maeneo mengi ya nchi yetu, au pamoja na wadudu waharibifu. Kwa hiyo sisi kama watafiti tumefurahi kwamba tumepiga hatua. Tumeona kwamba teknolojia inafanya kazi kwa upande wetu, inasubiriwa sasa maamuzi yafanyike au watakavyoona inafaa. Sisi tutakuwa tumefurahi tuweze kuona kwamba teknolojia au utafiti wetu unawasaidia wakulima ambao ni walengwa.
Taratibu za utafiti huo unaoendelea katika shamba hilo maalum unawataka watafiti kuwafikisha wadau mbalimbali katika shamba hilo ili waweze kujionea hali halisi kabla utafiti huo haujafikia mwisho. Wakulima ni miongoni mwa wadau waliotembelea kituo hicho cha utafiti cha Makutopora jijini Dodoma, na mara baada ya kuyaona mahindi ya GMO yanayofanyiwa utafiti, wameiomba serikali kuharakisha mchakato wa matumizi ya teknolojia ya uhandisi jeni pindi watafiti watakapokamilisha taratibu za kiutafiti, kwa kuwa teknolojia hiyo imeonekana kuwa mkombozi kwa mkulima.
Hapa tulipofika leo, naangalia teknolojia ni kubwa sana, na tumeonyeshwa kwa ujumla tofauti iliyopo kati ya zao la mahindi ambao wametumia GMO na zao ambao limelimwa kama kawaida tu kwa kutumia dawa. Kwa macho, kwa kuona, kwa kutembelea mashamba jinsi tulivyoona sisi, yani tumeridhika kwamba GMO ni nzuri na inaweza kumsaidia mkulima kwa sababu gharama yake ni ndogo. Tumepelekwa mpaka mashamba ambayo yamepandwa na kwa kutumia madawa. Mtaalamu anatuambia kwamba wamenyunyizia raundi 11. Sasa awamu 11 unamwagilia kwa shamba moja, gharama zake ni zipi? Mkulima wa kawaida hawezi kufanya kazi hiyo na hawezi kupata gharama hizo. Na hata akilima basi ataambulia tu kilio. Kwa hiyo GMO ambayo haina ni kupanda tu, tafute mbegu yenyewe ambayo umeitreat, umeweka hiyo GMO alafu anavuna na inaonekana kwamba imemudu na inatengeneza matokeo mazuri. Mimi nadhani serikali ijibidishe kutafuta tu kwamba uwezekano wa GMO kutumika kwa wakulima itakuwa msaada mkubwa.
Kwa kweli kitendo cha kunialika kufika hapa kuangalia haya majaribio ya utafiti ya haya mahindi yenye viuatilifu imenipa faraja sana, na nafikiri hata wakulima nikienda nikawaambia kule kijijini kwangu watafarijika sana. Tunaiomba serikali izidi kuongeza nguvu katika utafiti, kwa sababu majibu ambayo machache tumeyapata katika hii tafiti mpaka sasa yanatia moyo. Hizi ndio mbegu ambazo wananchi wetu wangehitaji, maana mvua zetu zimepungua sana, wadudu ni wengi sana. Tumeona kwamba hii mbegu hii wadudu wanaiogopa na haihitaji maji mengi. Tumeambiwa na mtaalamu hapa, kiasi cha maji ambacho mmea unapata kwa siku ni maji kidogo sana, na mvua zetu mpaka sasa hivi hicho kiwango kinacho. Kwa mimi na imani huu utafiti ukiendelea, hatimaye utatuletea ahueni, ukija kujulikana kwamba hauna tena changamoto kwenye masuala ya afya na masuala ya mazingira. Mimi nazidi kuwatia moyo watu wa TARI na serikali kwa ujumla, wazidishe nguvu. Tungetaka hizi mbegu zije sokoni sasa hivi, kusema kweli. Kwa haya nilichosikia hapa, tungependa hizi mbegu mchakato wake wa kitafiti uende haraka, ili hatimaye serikali itoe jibu, itupatie jibu kama hizi mbegu wataziruhusu au la, kwa sababu hali sasa hivi ni tete, ni tete sana, wadudu wanatumaliza. Haiwezekani mtu kwenye eka moja mahindi ukapata gunia moja. Sasa unafanya kitu gani? Na mtu ana watoto huyu, anabidi waende shule na namna hii. Kwa hiyo mimi nafikiri tafiti kama hizi zinatakiwa zihamasishwe, sio tu kwenye mahindi na kwenye mazao mengine ambayo ni ya kiuchumi, ili wananchi waweze kuondokana na umaskini.
Naomba serikali ifikirie kama hizi mbegu zitatoka, basi tusaidiwe na sisi tuweze kufanikisha labda malengo yetu tunayotaka, tuendelee mbele. Sasa hatuendelee mbele, tunazidi kurudi nyuma, kwa sababu ni uharibifu mkubwa wa wadudu.
Lakini binafsi leo nimenufaika kwa kuona utaratibu ambao umewekwa. Kwa hiyo kwa yale maelezo ambayo tulipewa kwa wataalamu, binafsi naomba serikali ifanye jitihada za ziada ili kutuletea sisi wakulima wadogo, ili kwa njia hii tunaweza tukanufaika na kulisaidia taifa letu kwa njia hii
Kwa hiyo ukitoka hapa ni ujumbe gani ambao utaenda kuwafikishia wakulima wenzio hasa kuhusu matumizi ya teknolojia za kisasa?
kabisa. Ni kwa kweli ni kila mmoja niwaambie sasa imefika wakati wa kufuata wataalamu, tufanye nini, mazoea tuyaache. Kwa njia hii tukikazana hivi mafanikio yapo.
Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambayo ndio mshauri mkuu wa serikali kuhusiana na mambo ya sayansi na teknolojia. Dr. Amos Nungu ni mkurugenzi mkuu wa tume hiyo. Je, anasemaje kuhusu utafiti huo wa mbegu za GMO?
COSTECH tuna jukumu hilo la kushauri serikali, na basically sisi ndo tuliomba kibali kwa ofisi ya makamu wa rais mazingira kufanya utafiti huu na kushirikiana na Wizara ya Kilimo, ndo watafiti wake ndo wanafanya hapa. Kwa tunatumaini baada ya kuvuna hapa tutakuwa na takwimu za kutosha. Kwa baada ya hapo tutaishauri serikali kwamba teknolojia hii tunaona kama ina manufaa na Njaa itakuwa hakuna, kwa maana ya kwamba inapambana vilivyo na changamoto ambazo ziko sasa hivi kama ukame huo na wadudu au kwa maana uharibifu. Kwa hiyo kwa njia moja nyingine kwamba njaa itakuwa hakuna, lakini pia mwananchi anapolima na kuvuna, ina maana anapata mazao ya ziada, anaweza kauza. Lakini pia tusahau kwamba tuko kwenye uchumi wa viwanda, kwa hiyo hayo mahindi pia ni malighafi kwenye viwanda vyetu.
Watunga sera ni miongoni mwa wadau muhimu ambao pia wamepata nafasi ya kutembelea shamba hilo la majaribio kama kanuni za utafiti huo zinavyosema na kujionea hali halisi. Nao wanatoa neno baada ya kupata maelezo na kutembelea mahindi hayo.
Kwa maelezo tuliyopata leo na kwa kuona kinachoendelea katika shamba hili la utafiti, unaona kabisa dhahiri kabisa kwamba ala, kumbe tunayoyasikia yanaweza yasiwe kweli sana. Kumbe tunayosadikishwa yanaweza yasiwe kweli sana, kwamba hii bioteknolojia ya uzalishaji wa mbegu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa wakulima wetu. Tumeona mambo makubwa matatu. Kwanza, lakini hoja yangu mimi ni kwamba kwa tuliyoyaona haya, na kuna masuala ambayo bado hayajapata majibu sawa sawa, na ndio maana ya utafiti, ndio maana watafiti wetu hawa, na ndio maana serikali yetu kupitia COSTECH wanaendelea kuwekeza katika utafiti ili tuendelee kujiridhisha na kupata hoja za kisayansi ambazo hatimaye, nina hakika hatimaye itakuwa ni kutoa mwelekeo kwamba sasa tuende katika mwelekeo huu wa bioteknolojia kwa sababu hizi, kwa sababu hizi, kwa sababu hizi. Kwa mfano, sababu kubwa ambayo nimeiona hapa ni kupunguza gharama za mkulima, kwamba mimea yenye vinasaba, mimea ya bioteknolojia ikilimwa kama tulivyoona kwenye shamba usumbufu wake ni mdogo sana, kwa maana ya upigaji dawa, kwa maana ya huduma ni mdogo sana ya. Lakini kwa mimea ambayo tumeizoea ambayo tunasema ni conventional seed, kwa kweli gharama kwa mkulima ni kubwa sana. Sasa tunaondokaje hapo? Ndio narudia ile kauli yangu kwamba ni vyema wanasayansi hawa wafike mahali sasa wahitimishe kwamba sasa tunakwenda kibiashara katika mlango huu wa bioteknolojia au utafiti na uendelee.
Utafiti ukifanyika vizuri, ile zama na azma ya Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa wa awamu ya tano, wa kutaka Tanzania iende kwenye uchumi wa viwanda, tutafika, kwa sababu watu watapata nafasi ya kulima mbegu iliyo bora, na mbegu hii iliyo bora itakuwa ina uwezo wa kutoa ufanisi, kwa maana mazao mengi, na unavyojua kwamba zaidi ya 80% ya raw material, kwa maana malighafi inayohitajika kwenye viwanda, inapatikana kwenye sekta ya kilimo. Mimi nilikuwa naomba wenzetu wa serikali, hasa wizara, kwa sababu masuala ya utafiti ni masuala mtambuka ambayo yanahusu wizara moja kwenda kwenye wizara nyingine. Kwa hiyo hata kama kuna jambo ambalo linahusisha wizara mbili, nataka wafanye, kuna masuala mengine ya kisheria, lakini waangalie kwamba utafiti ni kitu muhimu, na hawa wanaofanya utafiti wanafanya utafiti kwa ajili ya maslahi yetu. Kwa hiyo zile hurdles ndogo ndogo ambazo zinajitokeza za hapa na pale, hizi wizara mtambuka ziangalie namna ya kutatua kusudi utafiti ufanyike kwa haraka kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu.
Tumejiridhisha sana na kama wanakamati kwa kazi nzuri inayofanywa na wataalamu wetu walioko hapa, kwa sababu hata ukiwa sio msomi, kwa kufika hapa na kuona hayo mambo mawili yanayofanyika, yale mahindi yenye vinasaba na yasiokuwa na vinasaba, moja kwa moja kwa kuona tu unajiridhisha kwamba ni kitu kipi ambacho tunapaswa kufanya, kwa sababu swala hili la tukichukua tu haya mazao na hasa hili zao la mahindi, ni swala la maisha ya watu wetu, ni swala la uchumi kwa maana ya fedha, ni swala la maisha, afya za watu wetu, kwa sababu mahindi yanaweza kuwepo. Sasa kama hayajafanyiwa utafiti vizuri, yakaja na madhara hayo ambayo tunaambiwa siku zote kwamba GMO ina hiki, GMO ina hiki na hivi na nini. Lakini tukifanya utafiti, tukiwekeza kwenye utafiti, mambo yatakwenda.
Mheshimiwa Innocent Bashungwa, naibu waziri wa kilimo, naye ni miongoni mwa wadau muhimu ambao wametembelea shamba hilo, lakini pia ndio wizara inayoshughulikia masuala yote yanayohusu kilimo. Anaonyesha utayari wa wizara yake katika kuondoa changamoto zote zinazochelewesha matunda hayo ya utafiti kufika kwa wakulima.
Na nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa na maono ya kuona kama nchi tunastahili kuwa na chuo cha utafiti wa kilimo, yani Tanzania Agricultural Research Institute, ambayo kusema ukweli mmeanza 2016 lakini tayari tunaona mwelekeo mzuri. Sasa nitumie nafasi hii kuelekeza mkurugenzi wa TARI kama mlivyonieleza kwa upande wa research ya GMO niliyoona kwenye mahindi pale, mmefikia hatua ambayo inabidi kushirikisha wadau, na baada ya kushirikisha wadau lazima turekebishe sheria ambayo iko prohibitive kwenu kwenda kwenye stage ya pili ya research ya kuangalia sasa hii GMO katika mazingira mengine ya Tanzania kwa upande wa ardhi, hali ya hewa ina react vipi. Na mkishapita stage hiyo tunaenda kwenye hii hatua ambayo umesema ni NPT, si ndio? Sasa katika hatua hiyo ndo kama nchi tunaweza tukaamua, je, findings za research zinafaa kupeleka hii teknolojia kwa wakulima wetu au la. Sasa kwa sababu kama nchi tunahitaji tuwe tuna research ya kutusaidia na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, mkurugenzi, ni kuelekeze kikao cha wadau kifanyika haraka iwezekanavyo. Ile prohibitive law tuijadili sambamba na mapendekezo yatakayotokana na kile kikao cha wadau, ili tuwasiliane na wenzetu ofisi ya makamu wa rais mazingira, kanuni ile ambayo inawazuia kufanya utafiti kwa hatua inayofuata tuweze kuirekebisha. Tarajio yangu kwamba tutajitahidi sana baada ya hicho kikao cha wadau, na sisi tutakaa na ofisi ya makamu wa rais ili tafiti kama hizi haraka iwezekanavyo zisaidie wananchi wetu, maana tukiwa tuna vyuo vya utafiti vinakuwa vinafanya research, alafu hiyo research hatuitumii katika kubadilisha mazingira na uchumi wa Tanzania, basi tafiti hizi zinakuwa hazina msaada. Na hapa nimeona mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo na mimi niwahakikishieni kama naibu waziri wa kilimo, na taarifa nitampa mheshimiwa waziri wangu.
Wakulima wameongea, maafisa ugani wamenena, watafiti nao wameonesha jitihada zao, huku Tume ya Sayansi na Teknolojia ikiahidi kuendelea kuishauri serikali kutumia matokeo ya utafiti wa mbegu za GMO pindi ukikamilika. Utafiti ambao katika hatua za awali umeonesha matokeo chanya. Ni juu yetu wadau wa kilimo kushirikiana na serikali pamoja na watafiti katika kupambana na viwavi jeshi vamizi ili sekta ya kilimo iweze kusonga mbele. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndio tunahitimisha makala hii. Asanteni na kwaherini nyote.